Kwa leo tunatoa taarifa ya mwendelezo wa kazi yetu ya ujenzi wa kiwanda cha kufundishia. Tulisema ya kwamba tarehe 26 tulikuwa tunaanza kuweka jamvi la ghorofa ya kwanza na kuanza kazi ya roofing. Zilikuwa zinaenda sambamba tarehe 26 mwezi wa 6. Hadi leo tumefika ni tarehe 3 mwezi wa 7. Kazi ya kuweka jamvi kwa upande wa chuma imekamilika. Sasa hivi tunamalizia leo tarehe 3 tunamalizia kazi ya kuweka paa, ambapo mpaka ikifika saa 8 au saa 9 mchana kwa siku ya leo tutakuwa tumemaliza kazi ya kuweka paa. Na paa letu ni complete ambalo linakuwa na absorption ya aina zote za weather condition, sound na safety zote ambazo zinakuwa considered kwa ajili ya kufundishia. Na kazi itakayofuata baada ya hapo tutakuwa tunamwaga zege ya jamvi kwenye kumalizia hiyo first floor, kwa sababu aina ya jamvi litakalotumika ni aina ya composite slab, ambayo composite slab inakuwa na sehemu ya chuma na finishing yake inakuwa ni ya zege. Kwa hiyo kazi itakayofuata ni ya kumwaga jamvi la zege, na tunategemea ndani ya wiki moja itaanza. Na sambamba na umwagaji wa jamvi la zege, tutakuwa pia tunafanya kazi ya kujenga kuta za finishing kwa upande wa chini wa ground floor na ile first floor. Lakini leo tutaenda pia kufanya kazi ya kumwaga zege maalum ambayo ni wanasema ni plastic concrete, ambayo inakwenda kumwagwa kuseparate floor slab na column structures kwa ajili ya kuavoid madhara yanayoweza kutokana na vibration za mashine na load effect kwenye column structures. Kwa hiyo leo kuanzia saa 8 kuendelea tutahakikisha ya kwamba tunapomaliza kazi ya kufunika paa tunaanza kazi ya kumwaga hilo zege maalum, ambapo tutashirikisha wanafunzi wetu kwa asilimia kubwa kwenye hiyo kazi ya kumwaga hilo zege maalum la kusupport hizo column na kuunganisha slabu na column. Asante sana.